Kwa watu wengi huenda bado kuchagua kitabu cha kusoma ni mtihani, kwamba wameshajua faida za kusoma, lakini nisome kitabu gani kwa wakati gani, huenda bado ni mtihani sana. Hebu fikiria hivi, umechukua kitabu kimoja, ukafungua pap pap sehemu tu katikati, unakutana na mstari unasema hivi: actually panicking will not help you but rather creates more trouble when you fail to handle the situation. Kwamba kupanic hakutakusaidia, vinginevyo kutakuongezea more trouble, kutakuongezea matatizo zaidi when you fail to handle the situation, unaposhindwa kulitatua tatizo au unaposhindwa kuliendea tatizo. Basi leo hii tutaangalia kidogo kitabu hiki na kujifunza mengi ambayo yapo ndani, ambayo yanaweza kuwa maarifa makubwa sana kwako wewe, especially nyakati ambazo unakuwa umepitia tatizo au upo kwenye nyakati ngumu. Kwa nini kuna umuhimu mkubwa sana wa kutulia? Tutaangalia kama kitabu hiki kinaweza kutupa majibu leo hii. Karibu. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana kwa unayejiunga mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili uweze kupata video zetu kwa mara ya kwanza kabisa zinapokuwa zinatoka tu. Na kwa wale ambao mpo siku zote na sisi tunawashukuru sana, kwa sababu that's how we go, na inaonyesha upendo mkubwa na mmetuamini, tunaendelea kuwa pamoja. Tunafikiri pia tunachokitoa ni kizuri, ndio maana pia team au nafasi au ile subscribers number inaendelea kuongezeka. That's very good. Kwa hiyo endelea kutazama material yetu, share kwa watu wengine ambao unaona itawasaidia, na of course na sisi tutaendelea kufanya kitu kizuri ambacho wewe unakihitaji. So leo hii nimesema nataka tuangalie tunaposema kwamba kitabu kinaweza kukusaidia. Hivi je, kitabu kinaweza kukusaidia labda kwenye situation zako za maisha? Sasa kwa mfano leo nimechagua situation moja kwamba fikiria umekumbwa na tatizo fulani kubwa. Sasa tuelekee kwenye kitabu. Je, kitabu kinaweza kutoa msaada? Let's see. Kwamba unapokuwa kwenye tatizo, kwa nini kuna umuhimu mkubwa wa kutulia? Yaani wa kutulia, usikurupuke kufanya mambo, usipanic, usiende kufanya hivi. Now let's see. Kitabu hiki kinaitwa Why Not Today. Kimeandikwa na Dr. George Adriano. Kinasema ni a practical guide to greatness. Sawa sawa. So why not today? Kwa nini sio leo? Lakini kina mambo mengi sana ndani yake. Nataka niende moja kwa moja mpaka chapter 6 ambayo inasema dealing with unexpected, na kuna subchapter hii ambayo inaongelea remaining calm, yani kutulia katika situations za kutulia. Line nimeanza nayo pale mwanzo inasema actually panicking will not help you but rather creates more trouble when you fail to handle the situation. Kwamba kupanic au kukurupuka tuseme hakuwezi kukakusaidia kitu chochote wewe, vinginevyo tabia kama hiyo itakuongezea matatizo zaidi ikiwa utashindwa kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo kumbe issue ni kutatua tatizo. So hebu tuanze hapa. Mimi nimesoma tu lakini nikaa nimepoint pembeni mambo 7 ambayo yameelezewa humu ndani ambayo inaweza kukuletea faida kubwa sana ukijifunza kutulia nyakati za matatizo. Anasema kwanza, acknowledge the fact. Yani tambua hilo tatizo. Acknowledge the fact, ujue ukweli wa tatizo lenyewe, and learn to accept, na ujifunze kukubali the unexpected events because they are part of life and they are sometimes unavoidable. Kwa sababu matukio yanayojitokeza bila kuyategemea ni sehemu ya maisha na nyakati mwingine hayazuiliki au ni vigumu kuyakwepa. Yaani kuna mambo yanaweza yakatokea wewe huna uwezo wa kuyakwepa, yatakuja tu. Nafikiri hata katika maandiko ya dini pia kwamba lile aliloliandika Mwenyezi Mungu kuhusu wewe, yani wewe huwezi kulikwepa. Kama kuna baya lolote umeona ulipita katikati yake afu alikukupata ukatoka unajisifia kwamba kudariki mimi na mbio kinoma, simba katukimbiza watu wote ila kawala wote mimi kanikosa. Ni kwamba wewe haikuwa siku yako wala haukuwa mchongo wako siku hiyo. Na ukiona kwamba kuna kitu kizuri umekipata, inamaanisha kwamba kilikuwa ni cha kwako wewe, ni ilikuwa ni lazima kikufikie. Na dunia nzima ijipange ikuzuilie kizuri ambacho kinataka kikupate wewe, hawawezi, lazima kitakufikia. Na dunia nzima ijipange ilizuie baya ambalo linataka kukupata wewe, hakuna jinsi litakufikia. Sawa. Kwa hiyo ndio maana hapa pia mwandishi anasema kwamba acknowledge the fact and learn to accept the unexpected events because they are part of life and they are sometimes unavoidable. Wait for a while before busting out when confronting unexpected or unpleasant turns of fate. Sema jifunze kutulia na kusubiri kidogo kabla huja confront, kabla huja kurupuka na kuyaendea matukio ambayo bado huyaelewi vizuri. Sawa. Sasa point ya kwanza ambayo nimeimark hapa mimi ni kwamba it's dangerous to act on something you do not understand or something you are not clear. Kwamba kwa nini ujifunze kutulia katika nyakati za matatizo? Kwa sababu it's dangerous, kwa sababu ni tatizo, ni hatari to act on something you do not understand. Ni hatari kukurupuka kwenye kitu ambacho hukielewi, hukijui, or something that you are not clear about, au kitu ambacho yani bado hujapata picha halisi, yani ni nini hiki kimetokea. Ni kama vile umesikia tu mlipuko wa kitu fulani alafu unaenda kuangalia, bwana kuna nini, kuna nini, kumbe hujui ni kitu gani, labda ni bomu linalipuka na bado inaendelea labda kulipuka. Kuna wakati fulani kwa yanalipuka mabomu Gongo la Mboto huko. Mwanzoni wakati anaanza watu wakaanza kulipuka wanaenda. Tuachane na hiyo story. Kwa hiyo it's dangerous to act on something you do not understand. Hii ndio somo nilikuwa nataka tupate, somo number 1, kwamba kwa nini tunahitaji kutulia nyakati za matatizo, kwa sababu ni hatari kuyaendea mambo ambayo bado huyaelewi, yani au ni hatari kuyaendea mambo bila maarifa fulani ya hayo mambo. Kwa tafuta maarifa kwanza kabla hujalitackle tatizo lolote, kabla hujalifuata tatizo lolote, kabla hujafikiria kutatua chochote. Think first, what is this? How? Where? When? Who? Why? How? Maswali yote ujiulize. Kwenye nikirudi darasani kidogo nikumbuka wakati nasoma masuala ya journalism, tulikuwa tunafundishwa kuhusiana na 5W plus H. Yani ZW5, kwamba uandike habari iliyo balance lazima kuzingatie 5W plus H, yani zile who, where, when, who, where, when, how, when and how mwishoni. Sawa? Kwa hiyo zinakuwa hizo tano, kwamba wapi, nani, lini, ilikuwaje, vyote hivyo. Ndio story ina balance. Kwa point ya kwanza tumeelewa kwamba ni hatari kufanya hivyo. Kwa nini tunatakiwa tutulie nyakati za matatizo au nyakati ngumu au nyakati ambazo mambo sio yale tunayopendelea? Jambo la pili, point ya pili ni kwamba kwa sababu what happened is temporary. Kwa sababu hicho kilichotokea ni cha muda mfupi. Mwandishi George anatufundisha ndani, anasema kwamba, nitakusomea kidogo, in many cases this might be something of minor importance and that is easy to cope with. Possibly what happened is temporary or something that can easily be fixed. Anasema mara nyingi sana matatizo ambayo yanatokea na kuwafanya watu wakurupuke na kuwafanya watu wafanye mambo ya kijinga, muda ukipita yakiisha, wanakuja kugundua yalikuwa ni mambo madogo sana ambayo labda yalihitaji kufikiria tu kidogo na ingeweza kuwa solved kawaida, yani sawa sawa, haijalishi tatizo gani limetokea. Lakini ukihusisha akili yako ukatulia kidogo, mara nyingi unakuja kukuta kwamba kumbe issue ilikuwa ni ndogo tu. Ndio labda wewe ulikuwa huwezi kusolve, lakini labda itakiwa tu kumbe upige simu moja au muulize mtu fulani afu upewe suluhisho jinsi ya kufanya. So lakini huwezi kufikia maamuzi hayo mpaka ufikirie kwanza. So you need to think first. Jambo la tatu, kwa nini ni muhimu tunahitaji kutulia kwenye nyakati ngumu? Mwandishi ameongea vingi, ila mimi nimenyakua ka pointi kwamba the results will always be on you, kwamba matokeo ya chochote utakachofanya sasa wakati huo siku zote yatakuwa juu yako wewe. Kwamba uka-act upole, ukatulia, ukaamua kujifunza, ukafuatilia, matokeo yatakuwa juu yako wewe, kwamba utapata faida. Haya, tatizo likatokea, ukakurupuka, ukafanya unavyotaka, ukatukana watu, ukapiga watu, ukavunja vunja vitu, matokeo yatakuwa juu yako wewe. Na yote tutakuja kuyajua ikishapita ile tunasema ile kwamba the aftermath, kwamba baada ya tukio sasa, labda upo gerezani, labda upo umeshikiliwa, umekaa sehemu, ndio da, ina maana nisingempiga tu, nisingerusha hata ile chupa, sasa hivi nisingekuwa hapa. Au wakati mwingine pia aftermath, wakati umetulia tu, umekaa zako unakunywa zako kikombe cha chai, umetulia, da, hivyo hivi ningembutua ngumi wakati ule, sasa hivi tungekuwa wapi sasa hivi? The aftermath. Nitakusomea kidogo alichoongelea mwandishi. Amesema kwamba ask yourself if what happened is irreversible, kwamba je, kama hilo tukio lilotokea kwamba haliwezi kurudishwa nyuma, kwamba haliwezi kutatuliwa, kwamba hilo tatizo lishatokea ndio mnatakiwa kuishi nalo, fikiria kama ndio la hivyo, what good would you gain by becoming angry? Je, wewe utapata nini kwa kukasirika kwenye tukio kama hilo? Kwamba bwana, chupa ya chai ndio imevunjika, haipo tena. Na hata mkisema kununua chupa kama hiyo haipo tena kwa sababu hii chupa ilinunuliwa Uholanzi. So ukikasirika, are you going to bring that thermos back to life? Utairudisha tena ile chupa katika upya wake irudi? So you see, anasema what would you gain by becoming angry, stressed or being terrified and worried? Nini utapata kwa kukasirika, kwa kujiweka ma stress au kuonyesha uoga au kuogopa sana? Nini utapata? Hamna kitu ambacho utapata, kitu chochote. Instead of getting flustered or confused, angry or feeling helpless, It would be much better to think constructively what should be done next. Badala ya kujipa mahasira au kuogopa au kufanya au kuchukua hatua yoyote, anasema ni bora zaidi ukakaa ukafikiria vizuri zaidi nini cha kufanya sasa kutokana na hiki kilichotokea. Na swali zuri sana ameanza nalo hapa kwamba ask yourself, what if what happened is irreversible? Fikiria kama kilichotokea hakiwezi kurudishwa nyuma, yani hauwezi tena kurekebisha. Ukikasirika nini kinatokea? Haya, anasema you need to think how to adjust to the new situation and either fix it. Lazima uanze kujifunza kufikiria jinsi ya kurekebisha au kuanza kuishi na situation mpya kama litakalotokea haliwezekani kurekebishika tena. Improve it or make the most of it. Point ya nne twende, ambayo mimi nimechomoa point ya nne hapa kwamba you will need your mind for more other things to be accomplished. Kwamba linda akili yako kwa sababu utahitaji akili yako na uwezo wako mzuri wa kufikiria kuhusu mambo mengine mengi ambayo yataendelea kutokea. Kwamba kwa maneno mengine niseme kuna maisha pia baada ya hilo tatizo ambalo limejitokeza. Yaani kuna mambo mengi zaidi. Hii ni ile hata kwamba kwa mfano unagombana na mtu fulani labda uelewana naye sana, lakini kumbe hutaki kuanalyze vizuri. Ukianalyze vizuri, yani ukifikiria vizuri, unaweza kukuta kwamba huyo mtu yani wewe unakorofishana naye labda kwa kitu kamoja tu, jambo moja tu ambalo ndo mnapishana. Lakini ukiacha hilo jambo moja, labda mna mambo mengi sana ambayo mnaweza kufanya kwenye maisha. Kwa hiyo watu wanaoelewa mara nyingi huwa wanaangalia kwa nini mimi sipatani na mtu fulani. Kwa anachofanya, oh, huyu jamaa sipatani naye kwenye jambo hili. Kwa hiyo kwenye jambo hili sijihusishi naye kwa sababu nitagombana naye, najua mwisho wa siku. Kwa hiyo kuna maisha baada ya hiyo, baada ya chochote kile. Anasema kwamba don't lose your mind on unexpected events because you will need your mind for more other things to be accomplished. Yani usipagawe ukapoteza akili yako, ukapoteza your coolness, ukapoteza uwezo wako mzuri wa kufikiria katika matukio ambayo ya kujitokeza tu, ya kuibuka mara moja, kwa sababu utahitaji uwezo wako mzuri wa kufikiria, utahitaji akili yako katika mambo mengine mengi zaidi. Tena unahitaji sana baada ya tatizo kutokea, kwa sababu hapo kichwa inabidi kitulie vizuri na uweze kutatua matatizo ambayo yametokea. There's a point here nime underline, inasema hivi, actually panicking will not help you but rather creates more trouble when you fail to handle the situation. Oh, hii ndio ile nilianza nayo mwanzo kwamba panicking, kupanic au kukurupuka hakuwezi kukusaidia kufanya lolote isipokuwa ni kukuongezea tu matatizo. You can only be calm if you understand that. Siri ni kwamba unaweza kutulia kwenye matatizo kama tayari umeshaelewa hili. Kwa hiyo naamini kwamba kila ambaye anatazama video hii atakuwa ni mtu mpya kabisa kuanzia sasa hivi kwa matatizo yote atakayompata huku mbele. Kwanza, yani you just okay, hili ni tatizo limetokea na limeshatokea. So if I panic, do I change anything? Au nahitaji kutulia na kutuliza akili yangu nifikirie vizuri, tupate njia nzuri na sahihi ya kutuondoa kwenye hili tatizo. Mara nyingi utapata majibu mazuri zaidi kwenye kufikiria. Sawa. Afu point ya tano, kwa nini tunahitaji kutulia zaidi tunapotokewa na matatizo? Anasema kwamba it is also normal to lose. It always normal to lose. Kwamba katika maisha ni kawaida kupoteza. Think, fikiria. Tangu wewe umeanza kujitambua kuwa wewe, vitu vingapi umeshapoteza? Yaani vimepotea tu. Unataka kufanya hivi kitu fulani, papa ikapotea. Mimi mwenyewe hivi hivi katika kujielewa hivi hivi yani. Ushapoteza hela, ushapoteza nini, ushapoteza nini. Kuna vingi. Yeye mfano kaongelea vitu vile vitatu hapa, anasema it's normal to lose. You can lose your properties, unaweza kupoteza mali zako, or you can even lose friends. Unaweza kupoteza hata marafiki. Yeah, marafiki wanaweza wakapotea pia. Tena wale unaowapenda na kuwahitaji. Sema again, use the happened challenge as a point to learn something new rather than perceiving it as a threat. Kwa hiyo anasema tumia tatizo lililotokea as a point to learn something new, kama sehemu ya kujifunza kitu kipya, rather than perceiving it as a threat, kuliko kuichukulia kama tatizo. Okay, tatizo kulichukulia kama a threat, something ambacho yani unakiogopa ukiendea, kinakutisha, kinakunyima usingizi usiku. It's not a threat. Tatizo lolote likikutokea, yani it's not a nightmare, sio kitu cha kufanya ukose usingizi, cha kukutisha. No, understand it. Ndio maana husisha akili yako, engage it well. Ni tatizo, yes, na litapita. Fikiria sasa zaidi, tunapitaje hili tatizo? Okay, na likipita tunafanyaje? Tunarudije tena tulipokuwa? Yeah.
Hii sehemu hapa anasema this mindset, anasema ukiwa unafikiria namna hii will help you stay calm at even times of adversities. Anasema ukijifunza kufikiria namna hii, yani kufikiria namna hii itakusaidia sana katika nyakati zote za matatizo yoyote yale, haijalishi matatizo gani kwenye maisha, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe kwenye jamii, iwe wapi, na marafiki, kwenye mahusiano. Yani ukiwa una namna ya kufikiria hivi imejengeka kwenye kichwa chako, basi wewe utakuwa salama kwenye kila namna ya matatizo yanayotokea. You should always remember that, nyakati zote kumbuka kwamba the adversity is temporary, but the glory is always eternal. There is a glory in overcoming adversities in life. Anasema kumbuka kwamba matatizo au majanga ni vitu vya kupita, yani ni vitu vya mpito, lakini the glory is always eternal. Anasema kwamba majanga siku zote ni ya mpito, lakini zawadi utakayoipata kutokana na kuvumilia kwenye majanga hayo, glory inaweza kusemekana kama utukufu pia, lakini nafikiria kwamba yani ni yale malipo yatakayotokana na wewe kwa uvumilivu wako, sawa? Malipo hayo there is always eternal, yani huwa hayana mwisho, yani ni ya milele. Kwa hiyo angalia utakachovuna kupitia uvumilivu na kuvumilia jambo fulani kwamba kinaweza kudumu milele. Lakini matatizo yasikubebe ukaenda nayo wakati yenyewe ni ya kupita tu. Sasa ukienda nayo na wewe unapita, sijui sasa utaenda mpaka wapi, kwa sababu yanaendelea kupita tu yenyewe, kwa hiyo utakuwa unapita kila siku huko sijui wapi. Sawa. Alafu point ya sita ambayo mimi nimeitoa katika chapter hii kwamba kwa nini ni muhimu kwa sisi wanadamu kutulia tunapopatwa na matatizo au adversities, kwamba it's true that everything happens for a good reason. Wow, this is nice, yeah. Kwamba ni ukweli kwamba kila kinachotutokea, kiwe kizuri kiwe kibaya, kinatutokea kwa sababu, for a good reason, kinatutokea kwa sababu nzuri na maalum kabisa. Yaani ipo sababu maalum na nzuri sana. Ushawahi kuona, ndio maana niliwahi kusoma sehemu kwamba life is always understood backwards, kwamba maisha siku zote huwa yanaeleweka kinyume, kwamba unaweza ukapita huu mwaka ukifika mwishoni ukaanza kujiuliza hivi, kwa nini nilipitia tatizo fulani pale? Alafu ukiangalia nyuma vizuri unakumbuka, oh, kumbe nisingepitia lile tatizo nisingekutana na mtu fulani. Mtu fulani ndio amenipa mchongo huu, ndio sasa hivi nimetoka kiasi hiki. Kwa hiyo lile tatizo lile bwana, lile tatizo lilikuwa ni baraka kwa kweli. Mara ngapi ushasikia tunasema hivi kwamba bila lile tatizo mimi nisingekuwa hapa leo? Kwa sababu bila lile tatizo labda mzee ungeendelea kuwa tu huko mzee wa misele isiyoeleweka, yani mpaka mwaka ukaisha. Kwa hiyo ndo maana mwandishi anasema kwamba furthermore it's true that everything happens for a good reason. Kila kitu kinatutokea kwa sababu nzuri na kwa maana nzuri. Not knowing, sasa hapa, not knowing it doesn't mean there is nothing good to learn from it. Kwamba kuto kujua haimaanishi kwamba hakuna kitu kizuri cha kujifunza kutoka kwenye tatizo hilo. Kwa sababu kuna watu wengi, sasa nitajuaje? Wewe kama hujui sio sababu kwamba hamna kitu kizuri. Haya mambo pia huwa yapo mahakamani. Mtu anasimamishwa pale, ehe, tuelezee kwa nini umekojoa hapo hadharani? Ah, mheshimiwa, mimi nilikuwa sijui kama pale ni hadharani. Mimi nilikuwa najua kwenye majani. Kwa hiyo ulikuwa hujui kwamba kuna sheria ukifanya hivyo kuna faini? Ah, ukweli mimi nilikuwa sijui, naomba nisamehewe, sitarudia tena. Sasa issue iko hivi, unaambiwa hivi, kuto kujua sheria sio kigezo cha kutoadhibiwa. Kwamba watakuadhibu alafu ndio unajifunza baada ya hapo, ndio unapewa somo. Ndio maana maisha ni mwalimu noma sana, kwa sababu huwa hakufundishi kwanza alafu ndio alete mtihani. No, maisha ni akiingia class pap paper. Siku ya kwanza umeingia paper tena la saba ndio umeingia darasa la kwanza. Unafeli kinoma, alafu kisha feli ndio mnaanza kufundishana sasa. That's how it is. Kwamba kwa hiyo ndio uelewe kwamba kwamba not knowing that doesn't mean there is nothing good to learn from it. Kwamba kuto kujua haimaanishi kwamba hamna kizuri cha kujifunza. Kwa hiyo kikubwa ni kutulia na kufuatilia, ina maana ndipo unaweza kuona nini cha kujifunza. Na hapa mbele kidogo anaendelea, kuna kitu kizuri, ngoja niendelee. Anasema kwamba keep yourself busy trying to search something good to learn so that you can grow. Yaani tenga muda wa kuhakikisha unajifunza, tafuta ili ujifunze, kwa sababu utakapojifunza utakuwa umejipa nafasi ya kukua zaidi. There are things which seem bad. There are things which seem bad today. Kuna vitu vinaonekana vibaya leo, but later they may turn out to be very helpful in your future.
Lakini baadaye vinaweza vikawa vitu vya kukusaidia sana kwenye maisha yako ya baadaye. Nimekueleza hapa, mtu alipitia tatizo, wakati wa tatizo akalalamika dunia nzima. Baada ya tatizo kuisha, akaja kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni bora apitie lile tatizo, kwa sababu lile tatizo ndio limemuintroduce au limemkutanisha na mtu ambaye amempa fursa kubwa sana kwenye maisha. This is exactly my story. Mimi mwenyewe nimepitia matatizo ambayo mengi tu, ambayo hayo matatizo yakanikutanisha na watu au na fursa nyingine mpya kabisa, ambayo huenda hata leo ndio chanzo, ndio sababu niko hapa pia, lakini kwa sababu ya kupita kwenye matatizo fulani. Lakini bila yale matatizo huenda ningekuwa tu mpuuzi mmoja katika wapuuzi wengi. So tuachane na hiyo. Sababu ya mwisho ambayo kwamba kwa nini ni muhimu sana kutulia kwenye nyakati za matatizo, mwandishi anasema good things come while hidden in bad ones, kwamba mara nyingi sana kwenye maisha mambo mazuri huwa yanakuja yakiwa yamefichika ndani ya mambo mabaya. Mtu mmoja alisema kwamba all those opportunities come dressed in overalls, kwamba fursa huwa zinakuja zikiwa ndani ya overalls. Overalls ni alama ya kwamba kuna kazi ya kufanya. Unajua mtu akiwa kwenye overall maana yake ni kazi. Kwa hiyo sasa badala ya kuona kwamba kuna opportunity, kuna fursa, wewe unaona ile kazi, unaweza kuona mimi mwenyewe bana sijazoea mambo ya kubeba beba mawe, nitawezaje? Kumbe there is a fursa in it. Kutakiwa upite hapo ili ufikie huko, sawa. Kwa hiyo mwandishi anasema kwamba being calm is important because there are times, kwamba kutulia ni muhimu kwa sababu kuna nyakati good things come while hidden in bad ones, kwamba mambo mazuri huwa yanakuja lakini yamejificha ndani ya mambo mabaya. Kwa hiyo ukiwa wewe jicho lako ni la kuonyesha ubaya tu uliopo katika juu surface, huenda usiguse, lakini utakiwa labda uguse uone wow, kumbe inabinuka hivi, inakuwa hivi, kumbe ndani kuna hiki. Pia utajuaje kama mlango umefungwa? Wewe umeambiwa nenda utakuta mlango. Umefika tu pale umechungulia, umerudi bana, nimekuta mlango lakini umefungwa. Kumbe mlango hata mtoto akiugusa hivi ulikuwa unafunguka. You see? So what you see is something, so what you will see is something disgusting. So utakachokiona ni kitu ambacho kitakuchukiza, but in reality is the way to your great destiny. Lakini kumbe katika uhalisia ni kitu ambacho kilikuwa kinakupeleka katika mwisho wako mzuri. Everything in life happened for a reason. Kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu, and it's always a good reason, na mara zote huwa ni sababu nzuri. But most of times we fail to realize, mara nyingi tunashindwa kujua au kutambua that there are good things in every bad things happening to us. So let me close this chapter. Naamini kila kitu kitakuwa kimeshikika vizuri. Hiyo ni chapter 6 ya kitabu kinaitwa Why Not Today cha Dr. George Adriano, ambayo chapter inaongelea jinsi ya kupambana na nyakati ngumu. Mimi nilienda moja kwa moja kwenye kutulia kwenye nyakati ngumu na mambo 7 ambayo nimeongelea kwa haraka haraka. Ya kwanza nimesema ni hatari kuliendea jambo au kulikurupukia jambo ambalo hujalielewa vizuri. Ya pili nimesema kwamba matatizo mengi yanayotokea ni ya mpito, kwa hiyo yatapita. Na ya tatu nimesema kwamba kitakacho kutokea chochote au utakachofanya matokeo yake yatakurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitengenezee matokeo mazuri yatakayokurudia. Na pointi ya nne, kwa nini unahitaji kutulia kwenye nyakati mbaya au za matatizo, ni kwamba unahitaji kutuliza akili yako, kwa sababu katika kipindi cha matatizo ndipo unahitaji kuitumia akili yako zaidi, vizuri zaidi. Na jambo la tano nimesema kwamba kwenye maisha ni kawaida kabisa kupoteza vitu, marafiki, pesa, sijui nini, chochote unaweza kupoteza, chochote unaweza kupoteza. Tuulize sisi tushapoteza vitu vingi vikubwa tu. Jambo la sita anasema kwamba ni ukweli kila kitu kinatokea kwa sababu, na mara zote huwa ni sababu nzuri. Everything happens for a reason and it always a good reason. Na la mwisho, mambo mazuri huwa mara nyingi yanakuja ndani ya mambo mabaya, yani huwa yamejificha, huwa yako hivyo. So get this book, inauzwa shilingi 10,000 tu. Nitakuwekea namba za mwandishi chini kwenye description. Get this book, get this book, get this book. Sasa kina mambo mengi sana sana sana, na kitu kimoja tu ambacho kinaweza kukufanya ukawa very smart kwenye maisha yako, soma vitabu. Anza kusoma vitabu leo hii. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Shukrani sana kwa Ivan ambaye yuko nyuma ya kamera, Said Said mzee wa editing. It's like that. This is the team Success Path Network SPN 2021. By the way, unajua mwaka mimi nakumbuka mwaka mpya juzi juzi tu. Hivi leo ni tarehe ngapi? Yaani siku zilizobakia mwaka uishe sidhani kama zinafika 45. Ni chini ya siku 45.
Siku sijui 40 tu, sijui zikafika 30 na ngapi mwaka uishe. So sijui mambo umeyakamilisha mengi yale uliyosema utayakamilisha mwaka huu. Zimebakia siku 40 bro. Bye bye.